Amen. Biblia imesema kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, haturegei. Amen. Hii huduma tumepata kwa sababu ya rehema, lakini mwingine huduma yake anaiona kama ni shida. Siku hizi watu wanajisikia ndo wanaenda kwenye nini? Huduma. Huduma, mtu anajisikia ndo anaenda kuimba. Mtu anajisikia kiongozi wa sifa. Kama ibada za Jumatano, unakuta watu tunasubiria viongozi wa sifa, hakuna, kwa sababu anajisikia. Lakini hii huduma tumeipata kwa rehema tu. Amen. Maana umerehemiwa, ndio maana ukaipata hii huduma. Ni utumishi ambao hatutakiwi kuchoka. Amen. Hutakiwi kuchoka kwenye utumishi. Hutakiwi. Juzi alikuwa jana anahubiri mchungaji kwamba unakuta sasa hivi waimbaji ni watoto kama hawa. Mama mwenye umri kama huu hana habari, anakaa tu kwenye kiti. Akija yeye ni kukaa tu, akimaliza ibada na kuondoka. Wangapi wana huduma kanisani? Nyosha mkono. Simama, wewe una huduma gani? Una kanisa gani? Kanisa kwenu upajui, unajua ni nani? Nembo tu ya Injilisi. Ukahamia. Umeolewa hapo. Sasa mume wako hajakwambia jina la kanisa leo?
Ndio hilo ABCD kama hili
Hili tunajua ni mami.
na mchungaji Kipesa.
Aha. Pigie Bwana makofi. Huyo alivyotoka huko akaolewa akaamua aendelee na huduma. Amen. Hakuchoka. Siku hizi watu wanachoka. Leo akibeba mimba anaona kama amebeba, sijui anaona atamzaa Yesu. Yaani anashindwa kabisa huduma. Lakini nilikuwa nawaona watu wana mimba. Example, huyu katibu ana mimba, sijawahi kumuona ametulia. Siku hizi amefunga. Umeachia kuzaa. Haleluya! Huduma. Watu wamekuwa wagumu kwenye huduma. Mwana wa Mungu, hivi unaposhindwa kuwa na huduma kanisani, wewe kazi yako ni nini? Dada, wewe unaabudu wapi? Wewe mwenye nguo. Amos, fumbuka. Wewe ni mwimbaji na wewe. Una nini sasa hapo kanisani? Au huwa unanunua viti? Anaweza kuwa na huduma, viti vinavunjika, anafanya nini? Ananunua, nayo ni huduma pia. Mwana wa Mungu, unanunua viti? Hamna. Una huduma gani? Wewe ni mwombaji. Ukiamka asubuhi unaingia hekaluni. Unaomba. Unaomba rafiki. Ni mwombaji. Ni mhasibu. Sasa wewe kabila gani la kwenu? Ndio huwa wanaibu. Biblia imesema sionei haya Injili, maana ni uwezo wa nani? Uletao wokovu. Maana usipoonea haya Injili, watoto wako wote wataokoka, baba yako, mama, jamaa, wote watafanya nini? Wataokoka. Huduma. Tunatakiwa tuwe katika Atamwaga na mchungaji, mchungaji, mimi nimechoka ushemasi. Wakati amepewa huduma na Mungu, yeye anaona hiyo huduma ni ya mchungaji. Hapana, ni ya Mungu. Mtu anachoka mwenyekiti wa wamama, yaani kama hao ndio wanakuchosha kabisa. Tumesha kuzoea kwamba huyu ndio mwenyekiti wetu. Amen. Halafu eti wamama wamekukwaza, unaacha kazi. Hiyo ni kazi umepewa na Bwana. Hakuna sababu ya kuchoka wala ya kukata tamaa. Yule aliyekusema, sio amekusema, amekukwaza, hajakuweka kwenye hicho cheo. Amen. Umewekwa na Mungu. Sasa unapokataa, wewe ujue unamkataa nani? Mungu. Amen. Amen. Mwimbaji mwingine anasema, mimi nimewachia likwaya lao. Kuna likwaya la mtu? Kwaya ni ya Mungu. Umepewa kuhudumia, mpigie Bwana makofi. Usiwe unaimba unasema ni ya kanisa, ujue ni ya Mungu. Haleluya. Uwe mwaminifu hata kufa. Unaifanya hiyo kazi bila kuangalia mtu. Unajitoa nafsi yako na nguvu zako zote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usimwangalie rafiki yako aliyechoka, mvivu. Wakati wa zoezi, unaenda zoezi, unampitia, anakuambia bado naosha vyombo, mwanangu amelala, achana naye. Ndio maana Yesu alivyowatuma wanafunzi wake wawili wawili kwenda, akawaambia usifanye nini? Usipite sehemu, songa mbele tu pale nilikokuagiza. Haleluya! Umeagizwa na Bwana uje ukatende kazi ya Mungu kanisani, uimbe. Hujaagizwa upite kwa jirani, kwa rafiki. Amen. Siku hizi watu hawaji kwenye vyama. Uongo kweli? Bibi harusi, wewe unahudhuria chama? Kwa nini? Unaona hapo unapochengana na Mungu bado. Sasa wewe unataka kunidanganya. Kwani PAG hapakuwa na nani?
Sasa kule mimi huku ni mgeni, sijui hata mazingira.
Umesema huko kanisa gani?
Matopeta.
Atajifunza, ataelewa jamani.
Amina. Utajifunza, utaelewa. Lakini unatakiwa muulize mama mchungaji kwamba hivi mama mchungaji, hapa kuna chama? Mi moyo wangu ni chama. Amen. Moyo. Haleluya. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ujue kabisa umeitwa na Bwana ili Bwana umtumikie. Amen. Bwana ufanye nini? Umtumikie. Yawezekana hata bibi harusi hata kwa mchungaji hapajui. Unapajua? Anapajua. Wengine hapa kwa mchungaji hawapajui. Wangapi wanajua kwa mchungaji wake? Yule pale hapajui. Dada hupajui? Aha. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Anapajua. Maana tunatakiwa tufanye huduma hata kwa wachungaji wetu. Unaamka asubuhi una mambo mengi, nenda kwa mchungaji wako. Amen. Nenda ukafanye kazi iliyopo, aidha kuosha vyombo, aidha kufua nguo, aidha kufagia uwanja. Bwana asifiwe sana. Hiyo pia ni huduma. Wanawake tumeshajisahau kwenda kwa wachungaji kufanya kazi. Mabinti ni kazi za nyumbani kwake tu, kwa mama tu. Hapa tuna mabinti kweli? Wapo? Bwana asifiwe. Wamama wanaoenda kwa mchungaji kuosha vyombo wapo kweli hapa? Wewe unaenda? Jamani, mpigieni Bwana makofi. Dada.
Wokovu. Akimsikia tu ameenda kwenye kanisa na watoto wake walikuwa wameshainuka, baba, mama leo ameenda kanisani tena amebeba sadaka. Akifika anapigwa kipondo mpaka damu zinachuruzika, mpaka wengine wanamshawishi nenda, nenda polisi ukamshtaki. Akijipitisha kwangu, mama Tumaini, mimi naenda polisi, mume wangu amenipiga. Nikamwambia, namuuliza mawili, bado nataka kuishi na mume wako au umechoka? Bado nataka niishi naye. Acha akupige tu ili uendelee kuishi naye. Amen. Muombee, maana huyo ni mume wako. Sasa nikienda nikibeba sadaka, kina fulani wanakuja kunisema kwa baba, unapigwa. Kama wewe endelea kupigwa, muombe Mungu, Mungu atakusaidia. Amen. Hajakaa sawa, akaugua kansa ya kizazi. Alivyougua kansa afanyeje? Akamwita mchungaji, tukaenda tukamwombea. Akasema siwezi kuzaa watoto wawili tu. Yule dada akawa na kazi ya kufanya kwa mchungaji. Akiamka asubuhi, mume wake alikuwa ameshaondoka ameenda kazini, yeye anaenda nyumbani kwa mchungaji, anafanya kazi zote, akimaliza anarudi kwake, anachukua sadaka, anakula na mchungaji. Nakwambia hivi, kazi iliisha. Nakwambia hivi, mume wake aliokoka, aliyekuwa anampiga nini? Kipondo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, tumika tu kwa mchungaji, utaona matunda. Mume ambaye hajaokoka ataokoka. Utamsulubisha msalabani na Bwana atasikia. Kumhudumia mchungaji. Maana wamama wengi kwa mchungaji wanaona kama kero, na hivi akiwa na watoto huwezi kwenda hapo kufanya kazi tena, mtu mzima alafu mtanashati kama mwalimu hivi. Mwalimu wewe ulishaenda kuosha vyombo na walimu wako, ulishaenda? Sasa mimi nakuagiza kuanzia leo, nakuagiza kwa jina la Yesu, ukitoka shuleni siku ambazo huendi shule, unaenda kwa mchungaji. Ita watoto, leteni vyombo nioshe, deki nyumba, jishushe ili umuone Mungu. Amen. Na mchungaji atakupenda mno. Mama mchungaji unampa kazi, amen, ya kukuombea. Haleluya, haleluya. Sasa hatuwapi kazi wa mama wachungaji. Ndio maana unamkuta mama mchungaji amenenepa tu, hana kazi. Amen. Ukimpa, maana unapoenda hapo kama mabinti, unaenda hapo unaosha vyombo, unadeki nyumba, unafanya kila, umeshampa kazi ya kukuombea ili upate mume. Amen. We mama, mume wako hajaokoka, umempa kazi yule mama ya kuomba ili mume wake aokoke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanawake wangapi wamekwazika kwenda kwa mchungaji? Kwazika. Huduma tunajisahau wanawake. Unaenda wewe unajikuta una makwazo, mchungaji amefanya nini? Mama mchungaji amenikwaza. Bwana asifiwe sana. Ukumbuke kuwa naye ni mwanadamu. Amen. Ukumbuke naye ni nani? Haleluya. Twende tukafanye kazi kwa wachungaji. Twende tukafanye kazi kwa wachungaji. Twende tukachote maji kwa wachungaji. Unafika pale unajaza mapipa ya maji, unaenda nyumbani. Bwana asifiwe sana. Takushuhudia mengi, lakini sasa tusome kwanza Nyakati wa Pili wa kwanza sura ya 6:32.
Lakini sasa tuangalie malengo ya chama, malengo ya idara hasa ndani ya kanisa ni yapi? Ni nini tulichokilenga kwenye hii idara ya wanawake? Ninaandaa masomo ya taifani wakati nikiwa nimetulia usiku leo asubuhi, Mungu akawa ananizungumzisha kuhusiana mwanamke. Mwanamke amewekwa kipaumbele, mwanamke amewekwa mstari wa mbele. Unaona eh? Hata ukisoma pale wa Efeso 5 mstari wa 22 inapozungumzia 22 na kuendelea pale, nafikiri mpaka 29 hapo 30 na ngapi hapo, anaeleza, anaanza, badala aanze na kusema enyi waume wapendeni wake zenu, Biblia ikaanza na enyi wake watiini waume zenu. Kwa ikaanza na mwanamke. Kwa nini mwanamke awekewe kipaumbele? Kwa nini mwanamke awekewe kwenye target? Yaani kama ni kwenye mstari, yani ndio amewekwa wa kwanza, au kama ni kwenye vita kali, mwanamke ndio amewekwa hapo. Sijui kama umeligundua hilo. Ndio ukae sasa unajirudisha rudisha nyuma. Unafikiri kuna mtu atakusaidia mambo yako? Kila mtu anatakiwa asimame katika zamu yake. Kila mtu anatakiwa ainuke, hata usiposema amina, katika nafasi yake. Kwa nini? Kila mtu hapa amepewa nyumba yake. Kila mtu hapa amepewa mume wake. Hakuna shirika la wanaume, hakuna kushare. Utasema amina ukielewa. Hakuna kushare. Unanielewa? Kwa maana hiyo lazima tu mwanamke awajibike, iwe na isiwe, lazima uwajibike. Usipowajibika hakuna advocate wa kusimama badala yako. Yaani wewe ni wewe, mimi ni mimi. Ndio maana hata hapa tulipo hapa, wewe unaitwa mama nani? Levira ndio mume wako. Yaani mnapotea. Ulienda huna mtoto, unaenda kuacha kuchukua jina unalopaswa kutembea nalo, unakwenda kuchukua jina la mtoto aliyewakuta mnaishi. Mama nani? Mama Odavia. Kuna mama Odavia mwingine hapa yeyote? Mama Odavia. Ina maana ni yeye? Wewe ni mama nani? Mama Sylvester. Sylvester ni mtoto wako? Umejifunza kwa mwenzako eh? Mama Sylvester. Kuna mama Sylvester mwingine hapa. Ina maana ni yeye, ni yeye peke yake. Mama Baraka yuko hapa. Ina maana ni mimi, si ndio jamani? Yaani kila mmoja, kwa hiyo lazima kuwajibika. Ndio maana mwanamke amewekwa kama target, na huyu mwanamke amewekwa mstari wa mbele. Huyu mwanamke Biblia inasema ni askari wa kiroho, ni mwanajeshi, ndio amekabidhiwa kazi ya kupigana vita na shetani. Amekabidhiwa huyu mwanamke kazi ya kupigana na shetani ili akomboe kizazi chake, maisha yake na mume wake. Wewe nikasirikie tu, sijakuumba mimi mwanamke. Kama ukitaka kuhoji, mhoji aliyekuumba mwanamke, mwambie Mungu, kwa nini uliniweka mimi mvaa magauni? Kwa nini mimi uliniumba ukaniwekea jinsia ya kunitambulisha kwamba mimi ni mwanamke, ukaniwekea na mzigo hapa kifuani? Kamhoji huyo, sio mimi. Yaani unashangaa mwanamke anaposhindwa kujitambua, anaposhindwa kujielewa, wakati amewekwa kama target asimame. Na ndio maana wanawake tuna mafundisho mengi, tuna semina nyingi, mbingu zina mpango wa kututrain, kutufundisha, kwa sababu tuna Una kazi kubwa. Mwambie una kazi kubwa. Unafikiri kukaa na mwanadamu tumboni kwa miezi 9 mpaka Mungu akamilishe kazi yake ya kukaumba, akatengenezee, akawekee mishipa, akawekee misuli, akawekee mifupa, akawekee nywele, akawekee yani kila kitu, apange maini, aweke figo, aweke utumbo, aweke mfuko wa chakula, aweke mfuko wa kizazi, aweke kiuno, aweke makalio, aweke vikucha, aweke sijui vinani, akiwa ndani ya tumbo la mwanamke kwa muda wa miezi 9. Sio kazi rahisi wewe unavyofikiria. Tuna kazi kubwa ambayo Mungu ametupatia. Hata nyie wenye mimba, kuna mwenye mimba hapa? Hawataki kusema. Unafikiri mimi nakunyang'anya? Sikunyang'anyi, mimba ni yako. Yaani wakati unapokuwa na kamimba usijilegeze. Mwingine ndio analala ibadani, haji kusoma Biblia hakuna, kuomba hakuna, kisa ana mimba. Yaani hiyo inakuwa ni kazi kubwa, nina mimba. Kwani nani hajawahi kuibeba? Mmoja mtu ananipigia, analala mpaka saa 3, yaani akafikiri nitamshabikia kwenye huo ujinga. Ananiambia, mama, unajua siku hizi mama, unajua mama nina mimba. Alitegemea nimshabikie, nimemwambia mwanangu lala kwa sababu una mimba. Nikamwambia kama una mimba ndio uache uvivu, maana tabia zako utakazokuwa nazo wakati wa ujauzito utamwambukiza mtoto. Changamka. Nikamwambia wenzenu tukaka tunaenda shambani na mimba yako, unaenda kulima, unafanya kazi, una mimba yako. Akaniambia hivi, niye mlikuwa wa zamani, sumbua. Ukipata mimba unaanza kudeka, unadeka, unataka mayai, unataka chipsi, unataka kuku, unataka nyama ya kuchu. Yaani mimba za leo zina macho, zina mdomo, zinachagua. Yaani zinachagua. Hazitaki shida. Hazitaki viazi vitamu na mihogo. Zinataka chips na mayai na nyama ya kurostiwa na kapepsi. Yaani kapepsi. Yaani pale nikasema hivi kwenye mapepsi mle kuna roho. Yaani imekuwa kapepsi, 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 kapepsi. Bwana hakuna mimba zinazochagua mgagani. Nimependa mgagani, nimependa kama askari akakabidhiwa majukumu makubwa. Ndio maana tunazo semina, tunayo mafundisho makanisani. Ndio maana hata viongozi ninawataka hapa, unapokwenda kwenye chama unakuwa na chakula, unakuwa na mafundisho ya kulifundisha hilo kundi la Bwana, ya kulifundisha hilo jeshi. Katika Zaburi 68 11 12, kumbuka tutakwenda kuelekeza malengo. 11 12, Biblia inasema hivi, Bwana analitoa neno lake. Zaburi 68 11 12, Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Ni jeshi kubwa. Ndio maana ashukuriwe Mungu, hata makanisani idadi ya washirika wengi ni wanawake. Hata usema sema amina. Mtu analingalinga, ndio maana wengine mnajuta, kwa nini Mungu aliniumba mwanamke? Mimi nasema asante Yesu kuniumba mwanamke, maana hata kazi ya kunyoa ndevu nisingeiweza. Wapi kila siku umepitisha ni mashine unanyoa mandevu. Nani anafanya hiyo kazi? Yaani kwamba hata bajeti ya mashine ya kunyoa ndevu haipo. Asante Yesu. Asante Kristo Yesu. Kila siku baba naomba hela ya matumizi. Ningeweza hiyo kazi kweli? Yaani Sikiliza, kwa sababu kuna majeshi ambayo yanapingana na mwanamke. Sasa mwanamke usipojua, unakuta jeshi, mtu alishapigwa, yuko nyumbani haombi, yuko nyumbani anakalia umbea, yuko nyumbani anakalia mambo yasiyomhusu, yasiyomjenga, kazi yake ni kushughulika tu na ya wengine. Asione mtu kabeba mimba mapema ameshalianzisha. Hivi umemwona yule mama? Ameshabeba nyingine. Katoto kana miezi mingapi? Kana miezi 5. Ameibeba. Dai hana kiasi. Hali anakuhusu. Amekuomba ukamlelee. Amekuomba ukamsaidie. Sasa leo mtoto wake na mimba yake. Kwani wewe pilipili sio ile inakuhusu nini? Usikalie mambo yasiyokuhusu. Wengine wanasema hamna. Wengine wanapiga tu kimya. Kwa wanawake tuna kazi. Mwambie mwenzako, mwanamke una kazi. Ndio maana tunafundishana, tunaelekezana. Kwa nini? Huyu mwanamke ndiye aliyeharibu wa kwanza, akamtoa mume wake kwenye uwepo. Ndio maana kama mwanaume hajaokoka, ndugu, pambana mpaka aokoke. Hamna. Mwanamke kama ana tabia zinazokukwaza mwanaume, mwanaume ana tabia zinazokukwaza, pambana mpaka Mungu ambadilishe. Kwani unasomaje maandiko? Alichuma akala, akabeba, akapeleka. Unasomaje maandiko? Alichuma akala, akabeba, akapeleka. Mwambie mwenzako alichuma akala, akapeleka, na kwa mume wake naye akala, kikaumana. Kwa hiyo alihusika kumtoa Adamu kwenye uwepo, akamsababishia mambo yakaharibika. Unajua nyie wanawake msijidharau, mwanamke ana nguvu. Sio wanawake kusema mwanamke ni kiumbe dhaifu. Unaelewa udhaifu wa mwanamke uko wapi? Unaelewa nguvu ya mwanamke iko wapi? Ngoja nikuache, nitaeleza atakayefundisha huko akijaliwa. Sikiliza. Lakini tuna kazi kubwa, usikae kihasara hasara, kaa kama askari, kaa kama mwanajeshi wa kimbingu, kaa kama askari aliyeaminiwa na mbingu. Yaani naongea, wengine hawana habari, wengine wanaangalia watoto wao, wengine ndio wanabenua midomo, angalia